Hitimisho la kongamano la vijana siku ya matawi Kanisa Kuu la Mtakatifu Antonio wa Padua, Chumbageni jijini Tanga, limetayarishwa na kuletwa kwenu na idara ya mawasiliano Jimbo Katoliki la Tanga kupitia Huruma Media. Mtayarishaji ni mimi Azalia Lucas Mwimbe, Huruma Media.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Katika wanafunzi wake akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Fungueni mleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana ana haja naye, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakamwambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Umebarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi. Hosana juu mbinguni. Neno la Bwana.
Tulipokuwa tukinyunyizia maji ya kwanza, tulinyunyizia kwa ajili ya kubariki matawi. Na sasa nyinyi mmefanya maandamano, mmesafiri toka nyumbani maparokiani, na hata hapa kuna mahali mlipoanza mmetembea ili mpokelewe kuingia hasa kanisani. Kwa namna ya pekee tumshukuru Mungu kwamba ibada hii leo inafanyika kanisa kuu, mahali kwenye kiti cha askofu. Pana baraka nyingi sana. Makofi na vigelegele.
Mafundisho ayo mwenye uvumilivu wake, naye astahili kushirikia ufufuko wake, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
La kitabu cha nabii Isaya. Isaya sura ya 50 aya 4 hadi ya 7. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi. Huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Naliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'aao ndevu mashavu yangu. Sikuficha uso wangu usipate fedheha na kutemewa mate, maana Bwana Mungu atanisaidia. Kwa sababu hiyo sikutahayari, kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya. Neno la Mungu. Mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga. Yamenizua mikono na miguu, naweza kuihesabu mifupa yangu yote. Wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura. Nawe Bwana usiwe mbali, Ee Mungu wangu, fanya haraka kunisaidia. Nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kusanyiko nitakusifu. Ninyi mnaomcha Bwana msifuni, enyi nyote mlio wazao wa Yakobo mtukuzeni. Somo la pili. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Wafilipi sura ya 2 aya 6 hadi ya 11. Yesu mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali Kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lake lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana. Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Baada ya siku mbili ilikuwa sikukuu ya Pasaka na mikate isiyochachwa. Wakuu wa makuhani na waandishi wakatafuta njia ya kumkamata kwa hila na kumuua, kwa maana walisema, isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu.
Isiwe
Naye alipokuwapo Betania, nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya nardo safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta, akaimimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema,
Kwa nini kupoteza marhamu namna hii? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini.
Wakamnung'unikia sana yule mwanamke. Yesu akasema,
Mwacheni, mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema. Maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza Nawaambia, kila uhubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili alilotenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake.
Yuda Iskariote, yule mmoja katika wale thenashara, akaenda zake kwa wakuu wa makuhani apate kumsaliti kwao. Nao waliposikia walifurahi, wakaahidi kumpa fedha. Akatafuta njia ya kumsaliti wakati wa kufaa. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa, walipoichinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia.
Ni wapi utakapo tuende tukuandalie uile Pasaka?
Akatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia.
Nendeni zenu mjini, atakutana nanyi mwanamume amechukua mtungi wa maji, mfuateni, na popote atakapoingia, mwambieni mwenye nyumba, Mwalimu asema, ki wapi chumba changu cha wageni niile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Naye mwenyewe atawaonyesha ghorofa kubwa imeandikwa tayari humo, tuandalieni.
Wanafunzi wakatoka wakaenda mjini, wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Basi ilipokuwa jioni, yuaja pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wameketi chakulani wakila, Yesu alisema.
Amin nawaambia, mmoja wenu naye anakula pamoja nami atanisaliti.
Wakaanza kuhuzunika, wakamwambia mmoja mmoja.
Je, ni mimi?
Akawaambia.
Ni mmoja wa hao thenashara ambaye achovya pamoja nami katika kombe. Kwa maana Mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti Mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa.
Nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa, akasema.
Twaeni, huu ndio mwili wangu.
Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia.
Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amin nawaambia ninyi, sitokunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapounywa mpya katika ufalme wa Mungu.
Nao walipokwisha kuimba, walitoka kwenda mlima wa Mizeituni. Yesu akawaambia.
Mtapungwazwa ninyi nyote kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya.
Petro akamwambia.
Hata wajapokumbwazwa wote, lakini sio mimi.
Yesu akamwambia.
Amin nakuambia wewe, leo usiku huu kabla ya kuwika jogoo mara mbili, utanikana mara tatu.
Naye akazidi sana kusema.
Ijaponipasa kufa nawe, hata hivyo sitakukana kamwe.
Na wote wakasema vile vile. Kisha wakaja mpaka bustani iitwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake.
Ketini hapa muda niombapo.
Akamtwaa Petro na Yakobo na Yohane pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia.
Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema.
Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe.
Akaja akawakuta wamelala usingizi,
ila mwili ni dhaifu.
Akaenda zake tena akaomba akisema neno lilo hilo. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yalikuwa mazito, wala hawakujua la kumjibu. Akaja mara ya tatu akawaambia.
Laleni sasa, pumzike. Yatosha, saa imekuja. Tazama, Mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwa wenye dhambi. Ondokeni, twendeni zetu. Tazama, yule anayenisaliti amekaribia.
Basi alipokuwa katika kusema, mara Yuda alifika, mmoja wa wale thenashara, na pamoja naye mkutano, wanapanga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na waandishi na wazee. Na yule anayemsaliti alikuwa amewapa ishara akisema.
Nitakayembusu huyo ndiye, mkamateni mkamchukue salama.
Basi alipokuja mara akamwendea akasema.
Rabi,
Akambusu. Wakanyoosha mikono yao wakamkamata. Na mmoja wao waliokuwapo akafuta upanga akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Yesu akamjibu akawaambia.
Je, ni kama juu ya mnyang'anyi mmetoka wenye mapanga na marungu kunitwaa mimi? Kila siku nalikuwa mbele yenu hekaluni nikifundisha, msinikamate. Lakini haya yamekuwa ili maandiko yapate kutimia.
Ndipo wakamwacha wakakimbia wote. Na kijana mmoja alimfuata amejitanda mwili wake nguo ya kitani, wakamkamata. Naye akaiacha ile nguo ya kitani akakimbia yu uchi. Nao wakamchukua Yesu kwa kuhani mkuu, wakamkusanyikia wote wakuu wa makuhani na wazee na waandishi. Naye Petro akamfuata kwa mbali hata ndani katika behewa ya kuhani mkuu, akawa ameketi pamoja na watumishi anakota moto mwangani. Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda juu ya Yesu wapate kumuua, wasione. Kwa maana wengi walishuhudia uongo, walakini ushuhuda wao haukupatana. Hata wengine wakasimama wakamshuhudia uongo wakisema,
sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili lililofanyika kwa mikono, na katika siku tatu nitajenga jingine lisilofanyika kwa mikono.
wala hata hivi ushuhuda wao haukupatana. Kisha kuhani mkuu akasimama katikati, akamuuliza Yesu akisema.
Ujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini?
Lakini akanyamaza, wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia.
Wewe ndiye Kristo mwana wake Mtukufu?
Yesu akasema.
Mimi ndiye. Nanyi mtamwona Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu, akija na mawingu ya mbinguni.
Kuhani mkuu akararua nguo zake akisema.
Tuna haja gani tena ya mashahidi? Mmemsikia kufuru yake, mwaonaje ninyi?
Wote wakamhukumu kuwa imempasa kuuawa. Wengine wakaanza kumtemea mate, wakamfunika uso na kumpiga makonde na kumwambia.
Tabiri,
Hata watumishi nao wakampiga makofi. Na Petro alikuwa chini behewani, akaja mmoja wa vijakazi wa kuhani mkuu, akamwona Petro akikota moto, akamkazia macho akasema.
wewe nawe ulikuwapo pamoja na yule Mnazareti Yesu?
Akakana akasema.
Sijui wala sisikii unayoyasema wewe.
Akatoka nje hata ukumbini, jogoo akawika, na yule kijakazi akamwona tena, akaanza tena kuwaambia waliosimama pale.
Huyu ni mmoja wao.
Akakana tena. Kitambo kidogo tena wale waliosimama pale wakamwambia Petro.
Hakika u mmoja wao, kwa sababu u Mgalilaya wewe.
Akaanza kulaani na kuapiza.
Simjui mtu huyu mnayemnena.
Na mara Aliloambiwa na Yesu, kabla ya kuwika jogoo mara mbili utanikana mara tatu. Na alipofikiri akalia. Mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi na baraza nzima. Wakamfunga Yesu, wakamchukua, wakamleta mbele ya Pilato. Pilato akamuuliza.
Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Akajibu akamwambia.
Wewe wasema.
Nao wakuu wa makuhani walikuwa wakimshtaki mambo mengi. Pilato akamuuliza tena akisema.
Hujibu neno? Tazama ni mambo mangapi wanayokushtaki?
Wala Yesu hakujibu neno tena, hata Pilato akastaajabu. Basi wakati wa sikukuu kuwafungulia mfungwa mmoja wamwombaye. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba, amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uuaji katika fitina ile. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akawajibu akisema,
Je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi?
kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda. Lakini wakuu wa makuhani wakawataharakisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba. Pilato akajibu tena akawaambia.
Basi nimtendeje huyu mnayemnena kuwa ni mfalme wa Wayahudi?
Wakapiga kelele tena.
Msulubishe.
Pilato akawaambia.
Kwani ni ubaya gani aliotenda?
Wakazidi sana kupiga kelele.
Msulubishe.
Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe. Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Praitorio, yaani nyumba ya uliwali. Wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miiba, wakamtia kichwani, wakaanza kumsalimu.
Salamu, mfalme wa Wayahudi.
Wakampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti, wakamsujudia. Hata wakiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe. Wakamchukua nje ili wamsulubishe. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asiipokee. Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura, kila mtu atwae nini. Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Na pamoja naye walisulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Basi andiko likatimizwa linenalo, alihesabiwa pamoja na waasi. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa wakisema.
Aha, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga katika siku tatu, jiponye nafsi yako ushuke msalabani.
Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao pamoja na waandishi wakisema.
Aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani, tupate kuona na kuamini.
Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfyolea. Na ilipokuwa saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu,
Eloi, Eloi, lama sabachthani?
maana yake.
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Na baadhi yao waliosimama Akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha akisema.
Acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumteremsha.
Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. Pazia la hekalu likapasuka. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema,
Hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Palikuwako na wanawake wakitazama kwa mbali, miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalene na Mariamu mama yao Yakobo mdogo wa Yose na Salome. Hao ndio waliofuatana naye huko Galilaya na kumtumikia, na wengine wengi waliopanda pamoja naye mpaka Yerusalemu. Hata iliisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato, akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu. Akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akauomba mwili wake Yesu. Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa. Akamwita yule akida, akamuuliza kwamba amekufa kitambo. Hata alipokwisha kupata hakika kwa yule akida, alimpa Yusufu yule maiti, naye akanunua sanda ya kitani, akamteremsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika kaburi lililochongwa mwambani, akaviringisha jiwe mbele ya mlango wa kaburi. Nao Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yose wakapatazama mahali alipowekwa. Neno la Mungu.
Tuketi. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa namna pekee tambua sana kwa heshima kubwa uwepo wa mapadri wetu, uwepo wa mafrateli, uwepo wa viongozi wote, halmashauri ya walei, viongozi wa vijana ngazi zote, nanyi vijana wote kwa jumla. Mapendo daima. Basi kusanyiko letu hili ni kusanyiko letu hili kimsingi ni kusanyiko la kidini, kusanyiko linalo tuingiza katika maadhimisho ya Juma Kuu, tunapokwenda kuadhimisha mateso, kifo na ufufuko wa Bwana. Ni kusanyiko ambalo linatuandaa sisi vijana kwa jumla mpaka tumekuja kukutana katika kipindi hiki cha tamasha la matawi, tufanye tathmini ya kipindi hiki cha Kwaresma chote, sisi tumepigana vita vya kiroho namna gani? Na kwa karibu zaidi tumekutana ili tupate semina, ili tuweze kutafakari sisi kama vijana wa Kristo, kama vijana wa Katoliki, kama vijana chumvi, vijana nuru, mwanga wa Kikristo, sisi tunamulika namna gani? Tunasomeka namna gani katika familia zetu, katika jamii zetu na katika makanisa yetu kwa jumla. Sisi Tunaelekea katika kipindi cha Pasaka, na huko nyuma kuna majuma takriban 6 ambayo tumekuwa tukifunga, tumekuwa tukisali, tumekuwa tukitafakari. Kwa mwaka tunafanya hivi mara moja katika kipindi hiki, ili tuweze kuhakikisha kwamba malengo yale ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia kwake Bwana wetu Yesu Kristo, kuzaliwa kwake na kuja kuishi hapa duniani, yanakamilika, ukombozi wa wanadamu. Tumepambana katika kipindi hicho dhidi ya dhambi na maelekeo yake mabaya, na hivyo tamani kurudia heshima yetu ya ile neema ya utakaso tunapoingia katika kipindi cha Pasaka, tuwe tumetakata rohoni na mwilini. Kwa hiyo, kwa nafasi hii tulivyosikia katika somo letu la kwanza, tunaona ya kwamba somo hili linaonyesha sifa ya mtumishi wa Mungu, mnyenyekevu, mtu wa haki, pole, anasimamia ukweli, ijapo anatukanwa, ijapo anapigwa, ijapo anatendewa mabaya, lakini yeye amesimamia ukweli. Yeye harudi nyuma, hata salimu amri kusema ukweli uachwe, dhambi ishinde. Yuko tayari kupokea mateso yote, lakini Mungu ashinde na Mungu apate sifa inayotakiwa. Ndivyo na sisi vijana leo tunaweza tukaona katika ulimwengu wetu kijana mwema, kijana mtenda mema, kijana anayekataa mabaya, inawezekana akakutana na changamoto nyingi, hata akaonekana si kijana wa leo. Leo tujifunze kutoka kwa Nabii Isaya, kijana wa kweli anasimamia ukweli, na ndiyo Mungu alivyo. Kumtoa mwanaye kwetu haikuwa rahisi, lakini apambane ili ukweli uweze kusimama na wanadamu waweze kupata amani, waweze kupata furaha na waweze kuishi maisha ambayo Mungu anayataka. Katika somo letu la pili tunaona ya kwamba somo hili linatuonyesha kwamba Kristo mwenyewe aliyekuwa na sifa zote alishuka kutoka mbinguni kuja duniani na kutwaa hali yetu ya kibinadamu kwa unyenyekevu mkubwa sana. Angeweza kubaki na utukufu wake, ni haki yake, lakini amekubali kupokea hali hii ya kibinadamu, akawa mnyenyekevu, na unyenyekevu wake ukapelekea hata mauti, tena mauti ya aibu, mauti ya msalaba. Vijana wapendwa, katika mafundisho yetu tuliyoyapata, tunaalikwa pia na sisi kuwa na wanyenyekevu. Wanyenyekevu maana yake ni wale ambao hawalipi baya kwa baya, lakini kila wakati wanatafuta Mungu anataka nini katika jambo hili, Mungu anataka nini. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, ningependa tusimamie vizuri kwenye eneo hili la unyenyekevu, Ukitizama kwa namna moja au nyingine, kama ni fadhila inayotoweka, fadhila ambayo mnyenyekevu anaonekana kama mjinga, mnyenyekevu anaonekana mtu ambaye yuko kinyume, lakini kanisa bado linaamini na hata Bwana wetu Yesu Kristo na maandiko matakatifu yanatuonyesha kwamba bila unyenyekevu hatuwezi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, wala hatuwezi kuishi maisha ya kanisa, maisha ya Ukristo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, masomo haya yamewekwa ili yatusaidie sana leo na mwanakanisa, ili tuweze kuonja sisi vijana kwa jumla na Wakristo wengine kwa jumla. Je, tuna imitate, tunauchukua unyenyekevu wa Kristo kivipi ndani ya nafsi zetu? Injili inaonyesha Yesu alipanda punda, na kama Yesu alipanda punda, kwa Wayahudi na wafalme wa Rumi kipindi hicho, punda ni mnyama wa kubeba mizigo, sio kumbeba mfalme. Mfalme alikuwa anapanda farasi, na farasi alikuwa ndio mnyama anayetumika vizuri sana kwa watu wakubwa. Lakini Yesu alisema, kamleteni mwana punda, akapanda punda. Tunafundishwa kweli unyenyekevu. Tunafundishwa kwamba hatuwezi kufanikiwa kama hatuwezi kumuiga Yesu Kristo mwenyewe. Ndio maana maandiko matakatifu Yohani 3:16 nasema, jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohani 3:16 kuendelea mpaka 23. Ndugu vijana, kwa nafasi hii niombe basi tutafakari juu ya mito yetu. Vijana ana nafasi ya kuchagua kuwa frateri, kuwa seminari, au ana nafasi ya kuchagua kuwa mtawa, lakini pia ana nafasi ya kuwa mtu wa ndoa. Kwa nafasi hizi, malezi ya kanisa yanadai sisi sote lazima tuwe na usafi wa ndani, usafi wa ndani, kujiheshimu, kuwa na usafi wa ndani, usafi wa moyoni, kupenda kuepuka dhambi, kupenda kupambana na dhambi, kila wakati kuwa tayari kuungama. Hatuwezi kufanya jambo moja halafu tukaacha mambo mengine. Kwa hiyo tuna mambo mengi, unaweza ukaacha uongo, unaweza ukaacha fitina, unaweza ukaacha uzinzi, unaweza ukaacha ulevi, unaweza ukaacha tabia zote mbaya, lakini utapata faida, kwa sababu katika kuacha hayo utaurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo vijana leo katika dunia yetu na ulimwengu wetu wa leo, kama wapati malezi, kama wapati mafunzo vizuri, wengi tunaangamia, wengi tunaangamia. Na hili wala sio jambo geni. Nyinyi ambao ni vijana leo, mnao vijana wenzenu, mmekuwa mnashirikiana nao sana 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 kwenye matamasha haya, Lakini leo unaweza ukauliza, mbona fulani hayupo? Mbona fulani hayupo? Lakini baadaye unaweza ukakuta sababu moja au nyingine mwenzako hayupo. Haya tulikuwa tunayo, ndiyo maana leo kuja kwetu hapa kuweza kushirikiana katika adhimisho hili, basi linatusaidia kuona kwamba sisi tujitahidi kuwa na unyenyekevu, kujitahidi kutafakari kwamba tunahitaji kuanza mwanzo mpya, tunahitaji tunapofunga tamasha letu hili tunaondoka tukiwa wapya na tunakwenda kuiendeleza kazi ya Bwana vizuri sana. Niwaombe sana vijana, jitahidi kujitoa, jitahidi kujitoa na kumwomba Mungu awasaidie sana katika kuyashinda mambo ya dunia, na mtamani sana kumwomba Mungu azidi kuwatia nguvu yake. Epukeni tamaa mbaya, mpendeni Mungu sana katika kila jambo, na kwa kufanya hivyo mtawavuta pia na wenzenu waweze kupenda sana kumtumikia Mungu. Kuna Zaburi hii ya 119, ni zaburi ndefu, ina aya 135. Inasema, umwangazie mtumishi wako kwa uso wako, unifundishe kanuni zako. Sisi vijana wa Kristo siku zote tuwe na moyo wa kumuomba Mungu kama watumishi wake, tuuone na tuangazie uso wake, lakini pia tufundishwe kushika kanuni zake. Kwa nafasi hiyo, msiwe vijana ambao wameshika jambo moja tu. Tunapenda vijana, tunapenda sisi kuwa uvikata, au tunasema vijana mna jina lenu lile mnaita uvikata na wengine wa viwawa. Unapenda viwawa, lakini viwawa huyu hampendi Kristo inavyotakiwa, hafuati yale anayoyafuata Kristo, lakini anaweza akapenda makusanyiko ya viwawa. Tawapa mfano mmoja. Pana kijana mmoja alikuwa Mkristo mzuri, lakini kwenye macho ya kanisa alikuwa anaonekana kijana mzuri sana, lakini kwa chini chini kijana yule ni jambazi. Sasa siku moja alikuwa kwenye sehemu yenye baridi sana, amejificha, akamuona mtu anakuja, na yule mtu alipokaribia eneo lile, yule kijana akachomoa kisu chake, akamkaba yule mtu, akamwambia, au zako au zangu, lete pesa. Katika mahangaiko ya kuvutana vutana, yule kijana jambazi akiwa Ameshika kisu chake, akamwona yule mtu koti lake alilovaa ndani lina stola, ndani lina stola. Si mnajua stola eh? Vazi kama hili, sawa eh? Eh? Vazi kama hili. Baadaye akagundua kwamba huyu kumbe ni padri, anakaba padri, anataka au zako au zangu, padri ampe pesa. Basi alipogundua kama ni hivyo, akamwambia, basi Father, wewe endelea tu. Lakini kijana yule ametetemeka sana, baridi kali imemshika. Yule padri alikuwa anavuta sigara, padri anavutaga na sigara na ana kibiriti pia mfukoni. Akatoa sigara kwa kumwonea huruma huyu kijana, jinsi baridi inavyompiga na matetemeko aliyoyapata, akamwambia, chukua sigara hii uvute na kibiriti hiki washa. Yule kijana akasema, samahani baba padri, mimi hii ni Kwaresma, nimefunga, siwezi kuvuta sigara. Hii Kwaresma mimi nimefunga, siwezi kuvuta sigara. Hawezi kuvuta sigara, lakini anaweza kutamani kuua mtu. Hawezi kuvuta sigara, lakini anatamani kuiba. Hawezi kuvuta sigara kwa sababu ya Kwaresma, lakini roho ya mauaji imo ndani mwake. Vijana wetu wapendwa, sisi ni viongozi wenu wa kanisa, tunawapenda sana, tunawaombea Mungu awasaidie, mfanikiwe sana katika maisha yenu, malengo yenu mnayoyakusudia kwenye maisha Mungu ayatimilize. Msishike tu jambo moja kwamba tumekwenda sisi ni vijana wa UVIKATA, lakini sisi tuwe vijana wenye sifa za kumuishi na kumuenzi Kristo kwenye maisha yetu. Nyinyi ndio kanisa la leo, ndio kanisa la kesho. Viongozi wa kanisa watatokana, hasa wale viongozi bora, watatokana na kundi hili la vijana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tutakapomaliza kongamano hili na mkiondoka, haya niliyowahusia kwa niaba ya kanisa, kwa niaba ya Baba Askofu Mchungaji Mkuu, naomba yakae mkaadhimishe vema Pasaka na yakae katika mioyo yenu, na Mungu atazidi kuwabariki. Pokeeni hizi neema za Mungu katika ibada hii. Kila atakayerudi nyumbani asirudi bila kuzipokea neema hizi. Tumsifu Yesu Kristo.